Tafadhali tuambie jina lako na nini Yesu amefanya.
Please tell us your name and what Jesus done to you.
Kama nilivyoanza kusema, majina yangu ni Elia Marwa, nimetokea Tabora. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ameweza kuniokoa na dhambi ya punyeto. Watumishi wa Mungu, ni kwamba dhambi hapa imeanza kunitesa sisi nikiwa darasa la 6. Nimehangaika nayo kwa muda mrefu sana. Nilikuwa wakati mwingine nikijaribu hata kujizuia, nikijitahidi sana ni wiki moja. Baada hapo,
Shika hapo. Ndugu zangu, naomba niwakumbushe ya kwamba
My friends, let me remind you that
hakuna mtu anaweza kuishinda dhambi kwa mikono yake mwenyewe.
no one can overcome sin by their own hands.
La sivyo Yesu asingekuja.
Otherwise, Jesus would not have come.
Kuna dhambi wewe unapambana nayo, hujajua Yesu alishaichukua. Unatakiwa tu ujinyenyekeze kwa Mungu na kumwambia Mungu, hiki kitu wewe unaweza kuniondolea, niondolee mtumishi wako nikutumikie katika roho na nini na kweli. Unaomba maombi ya imani ya namna hiyo, alafu Mungu anakuvusha kirahisi.
You are praying such prayers of faith and God make you succeed easily.
Sasa kuna zile injili unasikia acheni dhambi mumfuate Yesu.
But there are those gospels, stop sin and follow Jesus.
Yaani wenye dhambi wanatakiwa wamfuate jinsi walivyo.
Sinners follow Jesus.
Makahaba walimfuata Yesu jinsi walivyo.
Prostitutes went to Jesus the way they are.
Walevi walimfuata Yesu jinsi walivyo.
Drunkards went to Jesus the way they are.
Wazinzi walimfuata Yesu jinsi walivyo.
Fornicators went to Jesus the way they are.
Alafu akakata hiyo kiu ndani yao.
And he took down all that lust from them.
Hiyo kiu ikaondoka.
That lust get out of them.
Mwambie jirani yako huwezi kujisaidia mwenyewe.
Tell your neighbor you cannot help yourself.
If you see the sign of the cross, you see mercy.
Unapoona alama ya msalaba, unaona rehema.
Anyone want to overcome something terrible,
Yeyote ambaye anataka kushinda kitu fulani cha ajabu, lazima akimbilie msalaba.
he must run to the cross. The message of the cross is the conclusion message.
Ujumbe wa msalaba ndio hitimisho.
Ukiumasa ujumbe wa msalaba, umeshinda vitu vingi kwenye maisha yako.
If you master the message of the cross, you've overcome many things in your life.
Ni msalabani Yesu alisema imekwisha.
At the cross, Jesus said, it is finished.
Magonjwa yamekwisha.
Diseases are finished.
Laana zimekwisha.
Curses are finished.
Mateso yamekwisha.
Suffering is gone.
Kukataliwa kumekwisha.
Rejection is finished.
wana wa Mungu, kwa hiyo dhambi imenitesa kwa muda mrefu, nikawa na struggle kwamba nitoke, wakati mwingine na hata nafunga, lakini bado ndio inazidi kuongeza kasi. Ninachomshukuru Mungu ni kwamba ilikuwa ni mwaka huu mwezi wa kwanza ndipo nilianza kumfuatilia mtumishi wa Mungu Daniel Joshua. Nilipoanza kuyasikiliza mafundisho yake, nikajikuta ghafla kuna vitu vinaanza kunitoka. Ilikuwa siku haipiti bila kufanya hivyo. Yaani kosa tu nikishika maji nikaenda bafuni ni changamoto. Lakini Mungu alivyo mwema ni kwamba baada ya hapo nikajikuta ile kiu inakata, alafu sijui hata ilikateje.
Ikaisha kabisa.
Ikaisha kabisa, mtumishi.
Na ndio maana nataka nikwambie usiukimbie uwepo wa Mungu ukiona unateswa na dhambi, kwa sababu huo ndio mwisho wako. Kuna vitu ambavyo
There are things
Mungu ataendelea kukubadilisha kwa kadri unavyojiexpose kwenye uwepo wake.
God will continue to change you the more you're exposed in His presence.
Na shetani alivyo mbaya, atakachokuonyesha ni kwamba hufai tena.
The way Satan is bad, it will show you that you are good for nothing.
Unaenda kanisani kufanya nini?
What are you going to do in the church?
Unafanyeje kufanya nini?
What are you doing in church?
Watu hawajui maombi ni njia ya utakaso.
People don't know prayer is the way of consecration.
Maabudu ni sehemu ya utakaso.
You know, worshiping is the part of sanctification.
Kuna aina ya roho huwa zinawaacha watu wanapoendelea kuwa immersed kwenye uwepo wa kweli wa Mungu.
Some spirit leaves people when they continue to be immersed in the presence of God.
Kuna aina ya tabia huwa zinawaachia watu.
Some characters leave people.
Na ndio maana dhambi yako isikukimbize mbali na Mungu, bali ikukaribishe karibu na Mungu kwa nia ya kuiacha.
That's why your sin should not take you away from God. Rather, to make you close to God, intending to stop it.
Endelea my friend.
Continue.
Kwa hiyo nashuhudia kwa ushindi kabisa na kwa ujasiri.
Tangu mwezi gani sasa, miezi mingapi huko mpaka leo haijakutesa tena?
Sasa hizi ni mwezi wa 9 sasa.
Hebu mpe Yesu makofi ya heshima. Wako wapi watu wanaweza kumpigia Yesu makofi hapa? This is what we call a demon can develop itself to what we call an addiction.
Pepo linaweza kujipelekea likawa ni uraibu.
So when you are delivered from a demonic Force
Unapokombolewa kutoka kwenye nguvu za kipepo
that have been growing to another dimension of addiction.
ambayo ilikuwa inakuwa kwenda katika eneo lingine la uraibu.
Unajua kuna watu mko hapa, lile pepo la hiyo ngono ilishaondoka.
Some of you, this spirit of adultery is not with you.
Lakini shida ni kwamba bado hujajiimmerse kwenye mafundisho ya kweli ya Mungu.
But the problem is you're not yet immersed in true teaching of God.
Kwa hiyo unafunguliwa lakini bado uko empty.
So you are delivered, but hauna uko mtupu.
Kwa hiyo ile roho inaendelea kukuonyesha kama ina uhalali na wewe.
That spirit is going to show you that it has got the legal rights against you.
Huyu anasema ile roho ilipomwachia kuna kitu amekisema kikubwa sana.
He said when that spirit left him, something he said very great.
Anasema kila siku haipiti bila kusikiliza mafundisho.
Every day, not a day is going without a lesson from teaching.
Maanake ni nini? Hapo ndipo ile roho ilikosa nguvu because it was an addiction.
That means that the spirit now became weak, not have power.
Na kuhakikishia tunaweza kukuwekea mkono namna hii pepo likatoka.
Sababu ilikuwa ni raibu. We can lay hand on you and the demon can come out.
Kama kuna process zingine za kiroho usizozifuata, utakuwa mbaya kuliko pepo aliyetoka.
But if you don't follow other spiritual processes after, you'll become worse than the former.
Hasa pepo linapohama kutoka kuwa pepo na kuwa addiction.
Especially when the demon change to become addiction.
Inaweza kuwa ni pepo la ulevi.
It's possible to be the demon of drinking.
Linaweza likahama kutoka kuwa pepo likawa addiction katika kiwango ambacho ni kiu yako isiyozuilika.
It can change from being a demon, become an addiction, that become your thirst to drink.
Kwa hiyo tukishakufungua unaanza kufuata mafundisho.
So when we deliver you, you follow now the teachings.
Unalisoma neno la Mungu.
You read the word of God.
Unaanza mifungo.
You begin fasting.
Katika kiwango hichi unakuwa unalipa njaa, unaliua kwa njaa.
In the same dimension, you are starving it. You are starving it with the hunger.
Kuna vitu vingi Mungu alishakufungua.
A lot of things God had delivered to you.
Shida ni kwamba hukujua hatua baada ya hapo.
The problem, don't know what to do after that.
Kwa hiyo unawaambia nini wale watu wasioamini ya kwamba Yesu anaokoa hadi punyeto?
Jamani wana wa Mungu, mimi naamini ya kwamba hususan vijana, sisi vijana, hii kitu inatutesa sana. Hususan wale ambao ni ma single boys na single girls. Kwa girls
Hawataki dhambi ya zinaa ya nje nje, sema amina. Lakini wanayabafuni, sema amina.
They don't like.
Mbona mnakaa kifarisayo, sema amina.
Amen.
Aha.
niwaombe tu kwa ambao wanatusikiliza na wananisikiliza, njoo kwa Yesu.
Aha.
Naposema njoo kwa Yesu, kuna vitu lazima pia ujilimit kuvifuatilia. Kwa mfano, mimi nilikuja kugundua kwamba kwenye hii roho ambayo ilikuwa inanitesa, nyuma yake ilikuja ikaibuka pia roho ya kuangalia pono. Nilikuwa siwezi kuscroll bila kuangalia pono. Na nilikuwa nikiangalia pono ndio nimeamsha. Lakini naona Mungu ninavyoongea leo kwa ujasiri kabisa, hiyo kitu saizi haimo. Yaani kwanza nikianza sijui nisemeje, najisikia vibaya kuliko kawaida.
Unajisikia vibaya. Oh.
Najikutaga wakati mwingine nalia, ni kwa nini nilikuwa nafanya hivi.
Oh. Angalia namna unampigia Yesu makofi.
See, if you are clapping for Jesus,
Kama ni ya kaka yako piga hivyo, lakini kama ni ya Yesu piga kwa nguvu zaidi. Amen. Amen. Ubarikiwe. Geuka hapa tumshukuru Mungu.
turn round, want to thank God.
Kwa niaba ya ukoo wako na wale wenye dhambi. Ulikuwa na neno lingine? Haya, twende bwana. Analia hadi machozi.
Mwezi wa 6 nilienda Goba baada ya kuwa nimemsikiliza mtumishi wa Mungu amenibariki kwa kweli.
Goba. Ukaamua kusafiri kutoka wapi?
Nikasafiri nikaja Goba kutoka Tabora.
Tabora.
Nilivyokuja Goba, baba, kidogo siku hiyo muda ulikuwa umelimit, hatukuongea. Lakini uliniambia neno moja kwamba kijana, umetokea wapi? Nikamwambia nilitokea Tabora. Mungu aliyekutoa Tabora hadi huku akakutane na wewe. Ile neema. Kwa kipindi hicho nilikuwa na changamoto kwenye masomo yangu watumishi. Ilitokea nikainukiwa na lecturer mmoja akataka nikeri mwaka.
Malekcha umeinuka.
The lecturers have raised.
Sikuwa na suluhisho zaidi tu ya kumwangalia Yesu. Ndipo nilienda Goba. Nilipofika Goba,
Evangelist.
mwinjilisti alinitamkia kwamba ile neema iliyonisaidia ikakusaidia na wewe.
Amen.
Wana wa Mungu, nilivyorudi nikawa namalizia kufanya research. Nilivyomalizia research ilikuwa ibakia muda kidogo sana tuingie UE.
Tukaingia kufanya ule mtihani. Yaani kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba matokeo kwanza kabla ya kuingia UE ni swala ya kudefend research. Tulivyo defend research sikuamini. Nilimake wonders watumishi.
Oh.
Tukaja tukafanya pia mtihani wa UE. Tulivyomaliza UE matokeo yametoka. Yaani watumishi sijui nisemeje. Matokeo ni mazuri kiasi kwamba nilivyomwambia baba yangu kwamba baba nimefaulu kwa kiwango fulani, akasema atanipa na mtaji, wakati alikuwa hajawahi kusema kwamba ananipa mtaji.
Hebu mpe Yesu makofi ya heshima katika jina la Yesu. Amen.
Kwa hiyo wana wa Mungu, namshukuru sana Mungu ambaye ameweza kunikutanisha na madhabahu hii. Kwa kweli imenifanyia makubwa.
Kwa hiyo umemaliza chuo
Kwa saizi nimemaliza chuo watumishi na nimefaulu vizuri.
na umefaulu, Neema ile iliyosemwa imekuokoa.
Neema uliyonitamkia na kweli imeniokoa. Ilitakiwa nikeri sijakeri. Ilitakiwa nisapu sijasapu.
Kai, mpe Yesu makofi. Bwana akakutoe kwenye kila mashambulizi ya adui katika jina la Yesu. Iwe kwako sawasawa na amina unayosema. Akawasaidie na watoto wako in the name of Jesus.